Naam, hii ambayo uko unasikiliza ni Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJ Pemba, niko nakurushia haya matangazo all the way from DRC. Nafikiri ni kipindi ambacho unakuwa unasikiliza siku zote cha habari pamoja na maelezo, na kwa leo sitakuwa na mchambuzi wetu wa siasa Bwana Saidi. Tuko Jumapili tarehe ya 19 hivi mwezi wa 10 2025. Nitakuwa niko peke yangu, so karibuni sana katika vitu ambavyo tutavizungumzia ni Alliance Fleuve Congo M23 wameweza kuwatuma watu kisirisiri kwenda kuonana na rais wa Burundi, Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Hizi ni taarifa ambazo zimetoka za ndani kabisa. Nini ambacho walikwenda kuzungumza? Walikwenda kumpropose nini rais wa Burundi? Na pia nitakuonyesha vitu ambavyo Alliance Fleuve Congo na M23 wako wanawadanganya watu kwa kuwatengeneza feki wazalendo ambao ukiwasikia kwa kauli zao, kwa lugha zao, hata Kiswahili pia hawajui kuzungumza Kiswahili. Unaelewa? Kiswahili tu kinaoshinda kuongea, na ndio watu ambao wako wanawatuma pia, wanawatengeneza kuwa fake wazalendo, alafu wanakuja wanasema waliweka silaha zao chini, walijisalimisha, walijiunga na Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Nafikiri ni hivyo. Big up sana kwa wote ambao wako wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Hapa namuona Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto, Tobi Ondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine. Sijamsahau pia Asimwe Baguma Samuel, wote wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV, Hasani Ramadhani, Mashaka Ayamba, Asokolo Ayeba. Ndugu yangu Biondo Kilamba Mawe, mambo ni sawa, tujaongea siku mingi. Kizabe pia nafikiri tunaongea, so na wengine wote ambao wako wanatusikiliza, Da Feza, Asha Letitia, Da Irene pia, big up sana kwa yote ambayo mko mnafanya kwa ajili ya Baraka1 TV. So nafikiri ni hivyo, na niwaambeni tu kwamba ili kupata taarifa zetu zingine tembelea Mwangaza TV ambako kuna vitu vingi pia kule ambavyo utakuwa unakutana navyo. Kwa hiyo usikose kutembelea, na ukifanya hivyo utakuwa uko miongoni mwa wale watu ambao wako na support B1 TV kwa kasi kubwa sana. So tuungane wote kwa pamoja na tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka kwa AFC mpaka kwenda kwa Evariste Ndayishimiye Burundi. Historia kwanza inatuambia kati ya nchi ambazo ziliweza kusaidia Kongo kuweza angalau kufair confiance mwa nchi zingine ni nchi ya Burundi. Utakumbuka kwenye masuala ya East Africa Community, baada ya Kongo kuingia kwa East Africa Community, na kuna lile jeshi la EAC ambalo jeshi hilo linaunganisha nchi zote za East Africa, na katika sharti za East Africa zinasema kwamba nchi mwanachama hawezi kuvamia nchi mwanachama, na endapo nchi hiyo itakeuka mikataba, basi nchi wanachama watalazimika kumpiga yule mvamizi. Tunakuja kujikuta kwamba Kongo iko na ugomvi na Rwanda miaka mingi kabla hata Kongo haijaingia mu East Africa Community, na ile ilikuwa ni fursa kubwa kwa nchi kama Tanzania kipindi hicho, Rwanda, Burundi, Uganda, Sudan Kusini, wote hawa walikuwa wanaishambulia Kongo kisirisiri, huku nchi pekee ambazo zilikuwa zinajiweka wazi ilikuwa ni Uganda pamoja na Rwanda. So baada ya muda kwenda, Kongo ikawa na pana. Ili kuweza kukomesha hili swala inabidi na mimi niwafuate huko, kwa maana Waswahili wanasema mchawi mpe mtoto akulelee. Baada ya Kongo kuingia ndani ya East Africa Community, tukafikiria kwamba hili swala litakwenda kubadilisha mfumo mzima wa maisha, kwamba tutaheshimiana na tutaogopa zile sharti za community zinasema kulindiana maslahi, lakini ikawa ni tofauti. Wakati East Africa inatuma majeshi zake Kongo kwa lengo la kuja kupigana na magaidi wa M23. Kumbuka walikuja na principle ambazo zinasema kwamba sisi tunakwenda kutengeneza zone tampon. Ina maana madui kwenye wako na FARDC, sisi Sisi tunakaa katikati, tuna prevent war, hakuna huyu kwenda huku au huku kwenda huku. Ndani chini kwa chini wako na ajenda yao ya kuwa na fournir ba M23 zile silaha na risasi, chakula pamoja na renseignement. Ikaja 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 ikabadilika kwamba kumbe nchi zote za East Africa ziko pour M23 na contre serikali ya Congo. Burundi, vike sina Burundi tuko presque na tatizo moja, kwa sababu hii vita ni vita ya kutaka kurenverser pouvoir, waiangushe pouvoir yetu sisi, wapachike pouvoir ya Watusi. Na Burundi nako vile vile wanataka waangushe pouvoir ya Barundi, Wahutu waweke Watusi. Sasa Burundi kajikuta kwamba inasimama pamoja na DRC. Burundi ikawa inatengeneza wanajeshi wake, ikawa inapeleka wanajeshi kwenye mafunzo mbalimbali. Ilikuwa inajua siri ambayo iko inaendelea kwa East Africa Community kwamba un jour sawa watakuja huku, hawatakosa kuja Burundi. Kumbuka waasi wa Burundi walifadhiliwa na Paul Kagame Rwanda, na wakaja wakaletwa milima ya juu, wanashirikiana na Twirwaneho Ngumino. Au waasi wa Red Tabara lengo lao ni kwenda kurenverser pouvoir ya wapi? Ya Burundi. Sasa kazi inakuja hapa. Burundi tayari imekwisha kutuma wanajeshi wengi kwenye mafunzo, wameenda China, wameenda Urusi na wengine mafunzo ya ndani. Kwa hiyo wamekuwa wako imara mno. Huku distraction zikiendelea Mkongo, Burundi iko na forme wanajeshi wake. Sasa M23 ikatuma watu kisirisiri juzi hapa waende waonane na rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Sasa wanampropose nini? Wanaenda wanapropose kwamba bwana, sie hatutaingia Bujumbura, hatutaingia Burundi. Kwa hiyo cha kufanya tukubaliane, sie tuingie Uvira, tusekirize Uvira, tukamate Uvira, kisha wewe kule kwako tutawekeana mazungumzo, hatutakuvamia. Unaona bwana? Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba wewe utoe basoda yako Mkongo juu ile force yenye uko nayo pale na wazalendo inakuwa ni ya mingi, na tukiacha politiki tu ya FARDC peke ni rahisi juu tuko na watu wetu mle ndani. Kwa hiyo ni rahisi sisi kuweza kuvunja, na wazalendo wakiona kwamba FARDC deja ishavunjika, hawatakuwa na possibility, itabidi tu waachie. Kwa hiyo sasa cha kufanya hapa ni hivi, wewe unatakiwa utupe nafasi sisi tuingie Uvira, tukamate Uvira, mtuachie Uvira, na sharti pekee lenye tutafanya ni sisi kutokuvamia Burundi, na tutakupa madini, madhahabu, vitu gani ambavyo tutakuwa tuko tunachuma kule, tutakuwa tunagawana paso paso. Ndio ilikuwa proposition ya M23 hiyo. Selo habari ambazo mimi nilizipata. Wanaenda kupropose kwa Ndayishimiye ili aweze kuachia atoe majeshi yake yenye iko huku mashariki ya Kongo ili M23 wapate jinsi ya kuingia Uvira na sehemu zingine zote kwenye kuko armée burundaise. So ili swala tunasubiria tuone reaction gani yenye serikali ya Kinshasa itakamata. Ndio ile ambayo tuliongelea jana na juzi pia kwamba hatuwezi kuachia Warundi majukumu yote. Ukipata msaidizi nyumbani kwako anakuja kukusaidia kazi, hauwezi muingiza mpaka mshamba yako, mpaka aone kwenye kesi yako inakuwaga. Msaidizi ni msaidizi tu, sawa? Na msaidizi anabadilikaga, ushaelewa? Msaidizi anakujaga na anabadilisha mawazo. Kwa hiyo wakati msaidizi anabadilisha mawazo inakuwa iko ni tatizo. Na ndo tatizo linakuja linaanza sasa pale pa unakuta unasema oh, mtu mwenye nilikuwa naaminia lakini leo amenisaliti, hii imekuwaje? Ni kwa sababu ulishindwa kujitengeneza vizuri. Kwa hiyo endapo M23 itafanikiwa kushawishi serikali ya Burundi, ndio ile sasa ile unasikia kwamba wanasemaga hatuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu, tunachopigania ni maslahi yetu sisi binafsi. Na siwazii kama M23 yenye ilikuja kumuona Ndayishimiye ya kina Corneille Nangaa inaweza kumshawishi rais wa Burundi, kwa sababu wale wale ambao walijaribu mapinduzi Burundi ndo wako Rwanda.
Burundi ishawaomba iwahukumu, Rwanda inawahifadhi. Red Tabara ya Burundi iko nafadhiliwa na M23. Wanajeshi wa Burundi wako wanapigana na Red Tabara huko. Inakuwaje leo tena Red Tabara ambayo inafadhiliwa na M23, inafadhiliwa na serikali ya Rwanda, leo M23 iende iombe nafasi ya jeshi la Burundi kwamba wawaruhusu wawape nafasi ya wao kuweza kuingia Kongo kwa ajili ya kuja kuendeleza harakati zao. Surtout ngambo za Uvira, Fizi na sehemu zingine ambako kunakuwa kuko uzuizi wa wao kuweza kusonga mbele. So hilo ni swala ambalo tunasubiria tuone nini ambacho kitakuja kuendelea. Hiyo ni habari ya kwanza. Habari ya pili, uone jinsi M23 wako wanadanganya watu na kujidanganya wao wenyewe. Nitakuwekea hii clip uone hawa watu ambao wanajifanya kuwa ni Wakongomani wazalendo, kumbe ni wao wao. Unaelewa? Ni wao wao watu wao ndio wako wanawatia, wanajifanya kwamba walitoka mu wazalendo wanakiwa kuweka silaha chini. Sasa tuulizane, huko mtoto wa Nord Kivu mwenye haujui Kiswahili uko wa wapi? Kumbuka Rwanda kuna Wahutu na Watusi na Watwa. Sawa. Sasa hawa ni Wahutu wa Rwanda. Wale Wahutu wa Rwanda, kwa sababu ndani ya jeshi la RDF pia kuna Wahutu na Watusi. Sasa wanakamataga wale Wahutu kwa sababu wanafanana na sisi, ndio wanawekaga mbele kuwapresente kwamba hawa ni wazalendo. Sasa mzalendo gani mwenye Kongole, mzalendo mwenye hajui Kiswahili tena wa Nord Kivu? Hebu tusikilize hao.
Eh? Abibwire ntabwo arakura, arakuze, ngayivuge mwa.
Hamjambo, jambo nyote. Mazina banyita Ite 3 secteur Lieutenant Colonel banyita Roger Hitimana Serebango. Nkaba nturutse mu chama cha SMC Bar FPC kwa Bigabo Kailenge.
Yes. Aha muri kumwumva ariko akomeze katurekera aho ngaho, ibindi muzaba mubishaka. Ngaho babwira ibindi mwa.
Ikindi cyo mbifuriza, narindi mu buzima bubi mbaga mu shamba, bajaga batubesha ko ari amacakubiri ko dukwiye kurwana n'abatutsi, ariko ababyeyi n'abandi bantu baje badusanzibiriza batubwira ko ari ukubesha, ko ari ubwoko bwose buvanze. Muri makeya ubwo nanje nkaba nakiri mu shamba, naje gufatanya n'abandi.
Aha ngo baracyari kuza da, muza akaririmbo tugiye kuririmba. Eh? Aba protestante ni bande nkanjye?
So nafikiri hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tutakutanana majira ya saa 9 ambako utasikiza mambo mengi kutoka Baraka1 TV, ikiwemo vita ambavyo Rwanda imeweza kuendelea kuinfiltrate Congo na mipango ya Wanyarwanda ambayo wako nayo dhidi ya kuwatawala Wakongomani. Mengi na zaidi tukutane majira ya saa 9. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJP. Hivyo baba la baba mzee wangu wa Soma, chao chao.